Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwanza kwa kusaini sheria ya bima ya afya kwa wote, lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya afya Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama kwa kusaini zile kanuni za bima ya afya kwa wote. Tuhakikishie Watanzania katika ngazi ya huduma ya afya ya msingi ambayo inasimamiwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI tumejipanga. Na huu ni mfano tu, hapo tuko katika hospitali ya halmashauri, hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Kondoa. Hii ni store ya dawa. Na ukiangalia kero kubwa ya wananchi huko nyuma ilikuwa ni dawa. Sasa mwananchi anapotoa ada yake ya wanachama wa bima ya afya kwa wote, akienda kwenye kituo asipopata dawa za kutosha inakuwa ni manunguniko, na inawezekana wengi ikawa ni shida kujiunga. Sasa tunatengeneza mazingira kwamba tunapoanza sasa bima ya afya kwa wote, basi wananchi wasipate kero inayohusiana na dawa. Na ushahidi ni huu, tumethubutu na tumejiandaa kutekeleza kama TAMISEMI bima ya afya kwa wote.
Kama mkoa tumejizatiti kuhakikisha kwamba bidhaa zote zinapatikana, bidhaa muhimu, lakini la msingi ni kutunza bidhaa hizo ziwe katika mazingira mazuri, kuhakikisha kwamba ubora wa huduma, ubora wa bidhaa hizo unaendelea kuwepo kuanzia tunapozipokea mpaka tunazipeleka kwa mtumiaji. Kwa hii ni sample ya halmashauri zetu ambavyo jinsi zilizojipanga kuhudumia bidhaa. Hospitali zetu za wilaya tumejipanga hivi, tutakapoenda Chamwino mtashuhudia mkurugenzi na viongozi wangu kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI, mtashuhudia jambo kama hili hivi. Taenda pale Bai kuko hivi hivi. Tumejiwekea standard kama mkoa kwamba kwa upande wa bidhaa za dawa upatikanaji wake, utunzaji wake uwe katika ubora unaotakiwa.
Na hapa tupo katika chumba cha uhifadhi wa dawa. Hii ni store hapa hospitali yetu. Kama ambavyo hospitali yetu tulifanya maboresho, mojawapo ni kununua hizi frame kwa ajili ya kuweka dawa zetu ziwe na usalama, lakini pia tulifanya installation ya air condition kwa ajili ya dawa ziwe salama, lakini pia tuliweza kununua friji kwa ajili ya kutunzia baadhi ya dawa ambazo zinahitajika kuwepo, mojawapo oxytocin. Kwa hiyo pamoja na yote pia tumeweza kufanikiwa kununua dawa kwa user fee kwa 50%, lakini pia kufuata miongozo ya serikali, mojawapo ni basket kwa 35% upatikana wa ununuzi wa dawa kulingana na fedha unazopata. Kwa mpaka tulipo hapa tuna 96% ya upatikanaji wa dawa. Hiyo yote inawezekana kwa juhudi kubwa ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea fedha, lakini pia kuendelea kutuamini, kuendelea kuviongoza vituo kama hivi ambavyo tumevifungua.
Hapa nipo katika pharmacy ya hospitali ya halmashauri ya Kondoa ambayo tunaona upatikanaji wa dawa upo kwa asilimia 96, lakini pia mpangilio wa eneo la pharmacy umekaa vizuri na dawa zilizopo zote hakuna hata moja ambayo ina expiry date ya hivi karibuni. Lakini hili tumefanikiwa kwa sababu ya usimamizi ambao tunaenda nao kama timu ya CHMT chini ya usimamizi wangu, ambapo tunaifanya hivi kwa vituo vyote kwamba moja ya vitu ambavyo tumeweka kama halmashauri ni kuhakikisha ununuzi wa dawa unafuata miongozo ambayo tumeelekezwa na serikali.